Kusema hayo, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati ameaga watoto wake, wanangu, ninakwenda nchi za mbali ili kutafuta fursa, kutafuta amani, kutafuta ushindi, kutafuta milango, kutafuta funguo. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituaga. Nami niliwaambia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kila safari anayoifanya nje ya Tanzania ni safari yenye baraka, yenye amani, yenye ushindi na neema kwa Watanzania. Sema amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo leo tarehe 17 ya mwezi wa pili 2022 ninazo habari njema.
Yes.
Kuna kundi la watu ambao walikuwa wakisema mabaya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wakasema huyu rais wenu hana ubaguzi, hawapendi wapinzani. Halo.
Amen.
Wakaenda mbali, wakasema rais huyu bwana sio rais mwema. Lakini leo tuko mahali hapa tuwaambie kwamba Mungu ametupa rais ambaye anatupenda, anatulea kama mama.
Yes. Amen.
Kwa pamoja?
Amen.
Ana Watanzania wengi pamoja na viongozi wa dini, baadhi yao wako ambao wanamuuzi mama, wanamkashifu, wanaongea sofa, lakini mama kwa kuwa rais ni mama, hajatuchoka. Mfano mzuri, rais tumeona jana Ubelgiji amekutana na Tundu Lissu. Kuna wana CCM wengi ambao wako wengi sana waliokuwa wanaongea mabaya juu ya Tundu Lissu, na wengine walipenda sana, wengine walipenda sana rais atamkata neno la kumchukia Tundu Lissu, na kuna wengine pia walimnenea mabaya hata yule Mange Kimambi, mara ya kwamba yani hata viongozi wote wamkatae. Nataka niwaonyeshe upendo wa rais. Rais angekuwa na chuki na wapinzani asingekutana na Tundu Lissu wapi? Belgiji, si ndio Belgiji? Rais asingekuwa na moyo wa huruma na upendo asingekutana na Mange Kimambi wapi? Marekani. Asingemsalimia na asingekubali kupiga picha na yeye. Watanzania, nataka nikuambie kwamba kuna watu ambao wanakuwazia vibaya wewe na wanatamani jamii yote kuwazia vibaya. Nikuambie kama jinsi ilivyotokea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, wako watu ambao wanamwazia mabaya, lakini rais wa Jamhuri ya Tanzania anasema huu ni mwanangu pia.
Yes, anamkumbatia.
Oh yes.
Umeelewa? Kuna watu hata Mange Kimambi alimwazia mabaya, lakini kwa sababu nani? Kwa sababu rais ana jicho la mama, ana moyo wa mama, akasema haina shida. Kwa hiyo tuna rais ambaye ni mpenda amani, rais anayetupenda, anayetuthamini, anawaheshimu wananchi wake.
Kabisa.
Mimi niwaombe tuendelee kumwombea, na niwaambie tarehe 18 ni maamuzi ya kesi ya Mbowe.
Kabisa.
Nataka niwaambie hapa kitu. Mungu nemtumikia, Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Niwatangazie tu wa Tanzania, anzeni kushangilia kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu ni wa neema, Mungu ni wa msamaha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu, kuna watu wanatamani Mbowe afunge maisha kabisa.
Kabisa.
Wapo wanatamani afunge maisha kabisa, lakini si hivyo. Mapenzi ya Mungu hayako hivyo. Mungu hutenda, ni wa rehema, ni wa huruma na ni Mungu wa majibu.
Yes.
Kwa kusema hayo, mtumishi wa Mungu, hivi mmemwona Mheshimiwa Rais?
Ndio.
Kabisa tumemuona kabisa.
Hebu sema jambo.
Na Watanzania nataka niwaambie kitu kimoja kwamba katika hii dunia yote karama kubwa, yani karama kubwa kushinda karama zote ni upendo.
Yes.
Hakuna karama nyingine yoyote. Hata ungepewa pesa, hata ungepewa vitu vingi vingi, lakini haitoshi. Lakini karama iliyo kubwa ni upendo, na tumeona rais wetu Mama Samia akionyesha upendo kwa Tundu Lissu kiasi ambacho angekuwa mtu mwingine asingeweza kufanya. Lakini mama ni mama. Siku zote mama mwenye moyo wa kulea Mama aliyekuwa na uchungu wa kujifungua siku zote huwa anasamehe.
Yes.
Kwa hiyo naamini kabisa.
Nani mvumilivu?
Kwa hiyo tunaamini chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia, Tanzania itapaa kimataifa. Uchumi wa Tanzania utakuwa kupitia mama. Ninaamini mama anavyotoka anaenda kutengeneza fursa, na baada ya safari yake tutaona vile Tanzania itakavyoanza kupata fursa za uchumi.
Yes. Yes.
Wawekezaji watakuja kwa wingi Tanzania na marais wengine kwa wingi Tanzania.
Mtumishi wa Mungu, hili jambo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kukutana na Mheshimiwa Tundu Lissu unalionaje?
Kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu. Napenda kumuita mama yetu kwa sababu ni kiongozi pekee kwa Tanzania ambaye ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu walianza kubeza sana mwanzoni wakati anaanza kupewa hii uongozi.
Yeah.
Wakasema tuko tayari kuongozwa na mama. Hawakujua siri iliyokuwa ndani ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Mama ni mama ambaye hata mtoto akimkosea kiasi gani hawezi lipiza kisasi.
Yeah.
Kabisa.
Sikia, mama hata kama akikosewa kiasi gani na mtoto alipizi kisasi.
Kweli.
Sasa mama yetu kiongozi, Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, mama pekee ambaye amepewa dhamana ya kuhakikisha anatulea, anatutunza. Mama huyu sio mama wa kisasi. Ingekuwa ni rais mwingine angelipiza kisasi na angetumia mbinu zote amkaribishe nyumbani Mheshimiwa Tundu Lissu afu amgeuke, lakini mama yetu amekuwa ni mama ambaye anasimamia imani, ana hofu ya Mungu ndani yake.
Yeah. Yes.
Kiongozi wetu Mama Samia ni mama ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake na ni mama ambaye hawezi kufanya jambo lolote lililo ovu ndani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka niseme, sheria ya mchezo Tanzania imebadilika.
Amina.
Amen.
Asante sana.
Mimi kwanza nitoe pongezi kwa rais wangu kwa sababu ni rais wangu hata mimi.
Yeah.
Nampongeza sana kama mtumishi wa Mungu kwa jambo zuri la kiimani. Kwanza maandiko yanasema usilipize baya kwa baya. Kwa hiyo mama amechukua ule moyo wa kubeba.
Yes. Yeah.
Ameenda ameongea naye, amembeba. Hata kama yako makosa lakini ameyafuta kama mama.
Ni kinyume ya matarajio ya watu wengine.
Yeah.
Wengine walitarajia kwamba hataongea hata rais wa Tanzania.
Yes.
Lakini rais akaonesha moyo wa upendo wa kwenda kwa mwanae, akaonesha ile furaha kumkumbatia.
Ya kumkaribisha.
Na ndio maana aliongea naye na wakaongea vingi. Kwa hiyo kwanza kabisa rais wetu ninampenda sana kwa sababu yako mengi amefanya.
Yes.
Kwanza amani inaendelea Tanzania, upendo unaendelea, na tunaendelea kuombea nchi yetu na
Yes. Yes. Yes.
Na tunaendelea kuiombea Tanzania.
rais wetu mpendwa aendelee kuwa na amani na uzima na upendo alio nao. Amen.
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 Mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima wanamchafua kwa namna yote yale, wengine wanasimama wanamsema mtumishi wa Mungu Nabii Josephat Mwingira, wanasimama wanamsema vibaya mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, wanasimama wanakashifu. Majira ya kuwakashifu watumishi wa Mungu yamefika mwisho.
Amen.
Haya ni majira ya Mungu kusimama kulitetea kanisa.
Amen.
Narudia tena, majira ya kuwadhalilisha watumishi wa Mungu imefika mwisho. Nimwambia Mange Kimambi, Mange Kimambi ameshajipanga kumchafua Mwamposa. Wanataka milioni 20. Wanataka shilingi ngapi? Milioni 20, 20 million. Anasema tena, hata ukaniambiaje mtumishi, tunakuomba sana usitutaje, lakini tukipewa hiyo milioni 20 na wewe utachukua ya kwako hapo, na mimi watanipa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wasema na mimi watanipa. Jamani, yani mchungaji wa taifa nishirikiane na nyinyi kuchafua kanisa. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Hizi hapa message zao zote tunazo. Hizi hapa zote. Wote kwa message zao. Sitaki hizi namba zote zionekane kwa sasa, sababu bado sija. Hizi hapa. Zote tunazo message zao zote tunazo hapa. Zote zipo. Ndio naomba ngoja niwaonyeshe vizuri ili muone. Hatutaki tu hizi namba ziweze kuonekana hapa, sababu muda kwa taji utakuja. Hizi hapa. Tuna message zote kutoka ofisi ya Mange Kimambi hapa. Tuna za ndugu yake tunazo hapa. Zote, mpango waliopanga ili kumchafua nani? Kumchafua Mwamposa. Mpango umepangwa kumchafua nani?
Mwamposa.
Kafanyaje? Kasa ndio wanaandaa huu mpango. Wamesema tumetafuta mtu mmoja wa kuedit vitu. Kama kutoka, yani kama Hollywood. Yani mtoto amini.
Vizuri kabisa tumejipanga. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, kuna tatizo. Mange Kimambi, umeingia sehemu mbaya. Sehemu mbaya kabisa. Na niliambia kanisa, watumishi wa Mungu, tamko letu ni sheria. Tunamuonya Mange Kimambi, watu wote wanachafua kanisa, huu mwisho umeshaisha. Mungu hatokaa kimya. Hivi hebu fikiria, mtu amesimama, mimi ni nabii, muda wa Gwajima kuishi umefika mwisho. Mimi ni nabii, muda wa nani Mwalimu Mwakasege umefika mwisho. Pia wale walitutangulia wametutangulia tu.
Amen.
Ndio.
Kabisa.
Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu nabii mwingine hawezi.
Haiwezekani.
Mafuta yake ni yake.
Yes.
Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu mzee wa upako, hapana. Mafuta yake ni yake.
Amen.
Wewe ni nani unamhukumu? Kama ni nabii, zungumza unabii. Kaa kimya. Tusubiri majibu ya nani? Ya Mungu wako. Wengine wanajipanga kabisa. Eti Gwajima muda kuishi umeisha, amekwambia nani? Who are you? Kwa ndugu zetu waandishi wa habari, kupitia nyinyi jamii ione maneno haya. Kuna watu unajua, kama Mwamposa angekuwa ni mtu ambaye ovyo, watu pale vilema wanainuka, watu wanapokea, wanapona kansa, wanapona ukimwi, wanapona magonjwa mbalimbali.
Yes.
Ingelikuwa ni mtu ovyo, Mungu asingemtumia.
Ndio.
Mungu asingefanyaje?
Asingemtumia.
Wacha. Wacha. Mange Kimambi ameniblock kote. Kama na mambo ya kweli, kama ni mwanamke giant, kwa nini asiniache? Kwa nini ameniblock? Kwa niseme tena, Mwamposa, Boniface Mwamposa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Nabii Mwingira ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mwalimu Mwakasege ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na mida yao bado haijaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mida yao bado haijaisha. Sasa tumeshawaonya na mko watumishi wa Mungu ambao mmekuwa na sababu ya kuandaa waandishi wa habari wengine wasio waaminifu watengeneze mambo yasiyofaa ili kumchafua mtumishi mwingine. Tumeshawafahamu pia. Wako mitume na manabii wana kundi dogo la waandishi wa habari, warushe tu habari kwenye mtandao wamchafue nabii fulani. Hata hii ya Mwamposa hii ya Mwamposa wako mitume wawili, no, wako watatu. Wako watatu wameita waandishi wa habari, wakiwepo waandishi ambao wanafanya kazi pamoja nani, nao ndio washauri wa Mange Kimambi kwamba Mwamposa mkimchafua, mkimtangaza tu jamaa ni mwoga sana, atapa milioni 20 au 30. Nami nikuombe Mwamposa, kokote uliko mtumishi wa Mungu Mwamposa, usije ukajibu chochote. Kama wanakuchafua acha kuchafue. Kazi unazozifanya zitakusafisha.
Amen.
Mungu unayemtumikia atakusafisha.
Amen.
Umesafishwa kwa damu ya Yesu toka mwanzo. Leo nani akuchafue? Hata viongozi wa dini wamepanga mtumishi nakuja tena mtume na manabii wamchafue Mwamposa, na wengine wanafanya njama Mwamposa pale afukuzwe pale.
Amen.
Wanapanga viongozi wa dini eti aondoke pale tutengeze kazi pale. Shida nini? Naomba mwe na adabu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimu. Mungu awabariki sana na Mungu awainue sana.
Amen, amen.
Amen.
Tarehe 15 kama tunakumbuka, tulipata kumuona Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Waziri Nape Nnauye. Mheshimiwa Nnauye alizungumza bungeni kwa habari ya mabando ya internet kwamba kuna wizi wote unaofanyika kwa mabando ya nini? Mabando ya internet. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mimi tuliposikia maneno hayo, tunaomba tu Mheshimiwa Nape Nnauye aweze kusikiliza jambo hili. Chanzo cha
Malalamiko ya wizi wa mabando ya internet yametokea kwa wananchi, wadau wanaotumia nini mabando ya simu. Sasa lakini akasema kwamba Mheshimiwa Nape Nnauye akasema kwamba TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, imeshafanya uchunguzi wake wa uhakika, wakagundua kwamba hamna nini, hakuna wizi tunaofanyika kwa mabando ya simu ya internet. Mimi ni muombe Mheshimiwa Nape Nnauye, ni mshauri tu, baada ya kuchukua yale maoni ya uchunguzi uliofanywa na mamlaka hii ya mawasiliano, angerudi pia kwa wananchi, angeitisha mkutano au kongamano na wadau wanaotumia internet melavuli, wawepo wadau, watu wa makampuni ya simu waweke, alafu na watu wa TCRA waweke pembeni pale, kama wanavyofanya kutatua migogoro ardhi. Migogoro ardhi wanaenda kutatua namna vile, wanaita watu, wanaleta wananchi wahusika, watendaji kazi ndani ya ardhi na walalamikaji pale, ili kujua ukweli. Uchunguzi ambao wamefanya wao, wamefanya ni wao, lakini pia sasa maoni ya wananchi wamechukua. Ukisema kama kuna mtu ana malalamiko ya kuibiwa, alete ushahidi, hilo sio jibu. Waite wadau, kwa sababu kuna watu wenye elimu ya mambo kama haya, kama walivyo watu wa nani wa TCRA. Kuna watu ambao ni IT wapo wenye uwezo huo, wapo watu wengi na wananchi wengine wapo. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa taifa, na kwa sababu hiyo ninachomuomba Mheshimiwa Nape Nnauye, hayo mawazo ya uchunguzi wa mamlaka ya mawasiliano yanaweza yakaweko sawa, ili yaweze kudhibitika zaidi, waruhusu basi na wadau waje fanya mkutano. Tumeona juzi Mheshimiwa Waziri wa Sanaa sina Michezo ameita wadau wa filamu, akafanya mkutano pale Mwalimu Nyerere, akachukua maoni ya watu mbalimbali. Tumeona mawaziri mbalimbali kutatua changamoto, wanaita wale watu kwa pamoja wanaolalamika, baada pale wanapata majibu. Kwa ni muombe Mheshimiwa Nape, bado tunamwamini, ana utendaji ni mzuri, hataki jambo lilale. Ewe Mheshimiwa Nape Nnauye, nikuombe sana, kwenye internet watu wanalia, wako watu wanalia, tunasikia wewe kibando. Kwa mfano moja kwa hivi, unachukua bando nomba, unachukua bando la shilingi 2000. Ngoja nikuonyeshe jambo la msingi hapo. Ngoja tuone hapa bando. Sikiza bando hii tuone. Sitataja mtandao, lakini ngoja niweke bando hapo, angalia. Angalia ninachokifanya hapo. Oh, nimezima mtandao kujuani ufungue. Naomba tuangalie sasa. Tuangalie mitandao. Tutauliza hizi namba. Tuangalie vizuri. Bando la siku moja shilingi 2000. Na la wiki shilingi ngapi? Shilingi 2000. Jibu moja hiyo. Sasa ngoja tuende hapa. Naam. Okay, ngoja tuende tuangalie sasa. Bando. Tuangalie sasa bando. Mabando, kifurushi, vifurushi tunabonyeza hapa. Tunaenda, angaliani waandishi wa habari. Aha, vifurushi, nunua vifurushi. Tunakuja kwenye vifurushi tena hapa namba 3 hiyo. Internet hii hapa. Angaliani vizuri. Sasa hapa internet vifurushi vya sasa, angalia sasa. Unaambiwa shosho bando. Unaambiwa vifurushi vya video. Ni vya nini? Vya video. Chagua spidi. Chagua nini? Yote ya nini? Yote ni ya nini haya? Hii bando, sababu neno ni internet. Ni GB.
Ina maana kwa GB ambao zingine ukinunua ni hewa. Ndio tafasiri yake. Ili kwa sababu ukinunua internet itanisaidia kwenye video, kuingia YouTube, kuingia popote pale. Sababu na nini? Na bando na internet. Haya mengine yanatokea wapi haya? Tuangalie bando la wiki. Tunabofya hapo, tunaenda. Anasema namba GB moja kwa siku 7. Umeona? Kwa siku ngapi hapa? GB ngapi?
1, 7.
Siku ngapi? Tuangalie masaa 24. Namba 1. Masaa 24 yenyewe GB moja. GB moja. Masaa 24 wanakupa MB 140. Lakini sasa kwa nini kuna mambo tofauti tofauti? GB moja la wiki ni shilingi 2000, na ukija mtandao mwingine la wiki la shilingi 2000, la siku shilingi 2000. Kwa hiyo mtu aache la wiki shilingi, ukinunua la siku moja GB moja la shilingi 2000, la mwezi GB hiyo hiyo moja, la wiki yo shilingi 2000, masaa 24 shilingi 2000. Hapa tatu kudi. Kwa nini wasibadili hata wingi wa bando? Kwa mfano masaa 24 siku yake shilingi 2000, si ndio? Kwa 2000 kwa wiki. Masaa 24 kwa nini isiwe hata GB 2? Si masaa 24. Kwa nini wiki GB 2 shilingi 2000, GB moja 2000, na kwa siku masaa 24 shilingi 2000? Kuna nini hapo? Ili hapo. Ili hapo. La fasta tu. Ili hapo. GB moja kwa wiki. Hii hapa tunaendelea. Hii hapa vifurushi tuangalie. Hii hapa namba 2 tunanunua vifurushi. Sasa tunaleta hapa. Tuangalie. Kuna vitu vingine tufanye uchunguzi ya kinifu. Haya, tunaangalia hapa kuna wiki na siku. Tunaenda la wiki. Internet. Hii hapo tunaweka la wiki. Angalia sasa, wiki ni shilingi 2000 GB moja. Si umeona? 2000 GB wiki GB. Tuangalie la siku. La siku. Tuangalie la siku. Hili hapa. Hii hapa kwa siku tunaenda internet hiyo. Na kwa siku ni shilingi ngapi? GB moja yapo shilingi 2000. Gharama ni ile ile. Gharama ni ile ile. La wiki ni shilingi ngapi? 2000 GB moja. Kwa siku ni shilingi ngapi? 2000, 2000 GB moja. Kwa nini watu hapa sipigwi? Hakuna utofauti hapo. Hakuna nini? Utofauti. Inakuwaje bando? Kwa sababu mtu akiangalia la wiki si 2000 na la siku shilingi 2000. Hivi mtu akupe la wiki kweli utumia shilingi 2000? Ni bora tuongezee gharama kwamba la wiki shilingi 3000 alafu itumike la kama ni shilingi 2000 mbili, basi 2000 za siku masaa 20 ziongezeke. Baada ya shilingi 2000 GB moja ziwa hata GB 2. Si kwa siku, yes, kwa wiki. Kwa mimi Mheshimiwa Nape Nnauye, kusudi lake ni jema. Kusudi lake nini? Ni jema kabisa. Lakini aitishe mkutano wa wadau wanaotumia. Wengi wamelizwa, ukiona hivyo. Hata mimi na malalamiko pia. Mimi mwenyewe mchungaji na malalamiko pia juu baadhi ya makampuni ya simu, na mimi ninayo malalamiko. Kwa mimi nimwombe Mheshimiwa Nape Nnauye aitishe mkutano wa wadau wanaotumia hizo internet. Hata pale Mwalimu Nyerere aweke pale kongamano, aitishe wadau waje. TCRA wawepo, tuko pamoja, wawepo, wale watumiaji wawepo, na wa makampuni, kila kampuni wafanyaje, waweke wadau mezani pale, na afu na wadau wazungumze malalamiko yao. Wako watu wanauelewa mkubwa sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe sana sana, ninauamini utendaji wako. Ukisimama usimama, hurudi nyuma.
Ukisimama Mheshimiwa Nape Nnauye au unasimama, haurudi nyuma kabisa. Itisha watu, itisha, fanya mkutano huo. Ndugu zangu, kwa kumalizia niseme hivi, sisi tuna imani na Mheshimiwa Nape Nnauye, tuna imani kwenye utendaji wake, ila kama watumishi wa Mungu tuna wajibu pia kutoa ushauri na maoni. Kwa hiyo tunamshauri Mheshimiwa Nape Nnauye aitishe mkutano wa wadau wanaotumia mtandao ya simu, mabando ya internet, aitishe hao watu na watu wa makampuni ya simu wawepo pale na mainjinia wao. Kwa wananchi huku wapo mainjinia pia wapo. Ukiona watu wanalalamika, sababu ya kuchunguza waliona malalamiko ya wananchi. Sasa kabla baada ya kufanya mchunguzi wao na kuupata, wangerudi tena wapi? Kwa wananchi. Mbelafuli, jamani, sisi tumechunguza tumeona 1 2 3. Je, nini na nini huko? Ya Profesa J.
Yule ni mtumishi wa Mungu.
Yule ni mtumishi yule.
Mtumishi wa Mungu.
Nyamu mjui tena, mjui tu. Bado majira ya kufa bado. Bado majira ya kufa.
Yes.
Hawezi Profesa J akafa kwa maneno ya watu. Hawezi akafa kwa sababu tu kuna mtu amesema afe. Who are you? Yuko Mungu anayeishi. Pamoja kwamba wana ndugu na jamii nyingine, sisi kumwambia Profesa J hatujaanza leo. Toka siku ya kwanza tumetia miketi, tumeomba na utumishi wa Mungu.
Yeah, umeomba.
Lakini tumedharaulika pia. Wakaenda kwa kongamano kumwombea, sisi tukatupa pembeni. Na mimi ndo nilitoa mawazo kwa watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wamwombee nani? Profesa J. Lakini ile familia ikatusahau, wote kutukimbia kama tuna maana yoyote. Tukasema ina shida, sitakomaa na Mungu kwa ajili yake. Watumishi wa Mungu, Profesa J ni mtumishi wa Mungu, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi Morogoro. Ni mtu ambaye hana makuu kwenye jamii, hata kama habebi Biblia, hata kama sio mlokole, huyo ni mtumishi wa Mungu. Nani aniambia, nani anitaje mabaya yake hapo? Asimame Mtanzania, mwanasiasa yote anitajie mabaya ya Profesa J. Kwa nini mnasambaza mauti? Tunaenda kugeuza. Mliotamka kifo juu yake kiwe juu yenu. Patamu hapo. Patamu hapo.
Yes.
Patamu hapo. Nataka tuonyeshe hilo jambo. Na nyinyi ambao mmetangaza msiba juu yake, msipokuja kutubu. Haleluya.
Amen.
Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda nyumbani mwenu. Watumishi wa Mungu, tumwombee, tufute ile roho ya msiba, roho ya mauti iliyotamkwa kwake. Twende mbele za Bwana.
Kwa jina
Baba, katika jina la Yesu
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
la Yesu Kristo
hai, asante kwa ajili
tunakushukuru kwa ajili
ninakataa kila
ya leo
ya Profesa
roho ya mauti
Baba, kwa ajili ya neema
J ambaye
juu ya
yako na nguvu yako Baba,
Bwana ni mtumishi wa Yesu.
ninafuta
tunageuza kila roho ya
Tunasimama
kila
mauti
kinyume na kila
roho ya mauti
ambayo
matamko ya mauti,
ambayo
imeandaliwa kwa ajili ya mtumishi wako
matamko ya misiba tunayakata
yeyote aliyenena
Profesa J. Bwana Baba, tunafuta
kaskazini, magharibi, kusini,
mauti juu yake,
katika jina la Yesu Kristo
mashariki.
nageuza
hai kila mipango
Tunateketeza roho zote
hiyo mauti
mibaya ya adui
ambazo
kwa maneno
ibilisi ambayo
zimetamkwa
kwa damu ya Yesu,
ameiandaa kwa jina la Yesu.
ili kuweka mauti juu yake.
kwa jina la Yesu
Kila watu waliojipanga
Tunamvua lile vazi la
ninasambaratisha
kutangaza mauti katika
mauti.
kila roho
jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
ya mauti
tunaiondoa kwake
Baba, kwa jina
yeyote
katika jina la Yesu, kwa damu
la Yesu,
aliandaa
ya Yesu.
tunamkabidhi kwako
mauti
Baba, tangu sasa kwa
Profesa J.
juu yake,
neema yako
Mungu mbariki,
nakataa
tunaiondoa roho ya mauti,
Mungu mtetee,
kwa damu ya
tunaivua ile vazi la
Mungu mpiganie,
nafunika
mauti katika jina la
weka uzima,
kwa ile
Yesu.
weka afya.
neema ya Yesu, kwa ile
Nafsi ya mauti
Tunamvua
damu ya Yesu,
tunaiondoa ndani ya Profesa J.
lile
Bwana, katika
damu ya Yesu, kila
vazi la mauti
jina la Yesu Kristo
vazi la mauti,
alilovikwa kwa jina la
tunaiondoa kwa
vazi la mauti
Yesu, kwa jina la
jina la Yesu, naifuta ile
nalivua,
Yesu, kwa jina la
nguvu ya
haliko mwilini
Yesu.
mauti kwa damu ya Yesu
Tunatangaza
nafunika
Kristo.
ushindi, tunatangaza
kwa damu ya Yesu,
Ninaiokoa nafsi yake kwa neema ya
baraka, tunatangaza
ninakataa
Mungu wetu,
uzima,
kila magonjwa, kila
kwa neema ya Baba yetu, katika
tunakataa roho ya mauti
laana, kila magonjwa,
jina la Yesu
kwa Profesa J.
mauti yoyote iliyoandaliwa ikafutwe, ikanyamaza.
ninaifuta na kuitamkia ishindwe katika jina la Yesu. Nafsi ya Profesa J itakuwa salama katika jina la Yesu.
Yeyote aliyenena maneno mabaya ya kufa juu yake na yageuza, maana sisi nguvu yetu ni kugeuza, nami nageuza roho ya mauti iwaendee yeyote aliyemnenea.
Kila aliyenena mabaya, alionena roho ya mauti juu yake, kwa jina la Yesu Kristo tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila anayetawala yake, kila anayetawala nafsi yake, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba, kuanzia sasa tunapandikiza uhai, nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo Mungu hai.
Nageuza hiyo roho ya mauti juu yao kwa damu ya Yesu Kristo yao. Neema yako mfunike. Amen.
Tumalize, niwaambie wana ndugu, familia ya Profesa J, tunaye Mungu. Sisi watumishi ambao mtujui huko tunatukanwa sawa, lakini tuna Mungu kuliko mnaofikiria nyinyi na Mungu. Mungu vinua vinyonge na kuwaketisha pamoja na wakuu. Sisi tukiomba tumeomba na Mungu anatenda, tena Mungu anaponya. Kwa kusema hayo, asanteni sana waandishi wa habari. Mungu wa mbingu awabariki. Sasa ni kipindi cha sadaka kwa waandishi wa habari kutoa sadaka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibuni kwa sadaka zenu.
Waandishi wa habari tunaanza sadaka hapa. Hakuna hata mmoja. Tunaosha laki.
Mbarikiwe sana.